Ninaposoma katika kitabu cha Zaburi ya 102 na ule mstari wa 8 inasema, adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wanaonichukia kana kwamba wanawazimu. Huapa kwa kunitaja mimi. Huapa kwa kunitaja mimi. Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wanaonichukia kana kwamba wanawazimu. Yaani wanaonichukia mimi ni kana kwamba wanawazimu. Wanaokuchukia wewe wanafanya mambo kana kwamba wanawazimu. Sawa? Cha kwanza lazima ujue adui zangu wananilaumu mchana kutwa. Adui zako muda wote ni kukulaumu. Muda wote ni kukulaani. Muda wote. Hayani wanaposikia jina lako tu muda wote ndio wao kukulaumu wewe. Bila wewe mambo yao yasingekuwa hivyo. Bila wewe wasingeharibikiwa hivyo. Na wakati kumbe ni upuuzi wao na upumbavu wao wakati mwingine ndio umewafikisha hapo walipo. Lakini kwa sababu wewe uko kwenye njia ya haki lazima wakulaumu. Umeona? Lakini anaposema kwamba wanaonichukia kana kwamba wanawazimu, wale ambao wananichukia au wanakuchukia wewe ni kana kwamba wanawazimu. Maana yake wanafanya mambo kama wenda wazimu, wanafanya mambo kama vichaa, hawajali matokeo ya yale mambo ambayo wanayafanya. Kwa nini? Kwa sababu tu wamebeba chuki. Chuki ni mbaya sana, kwa sababu iko hivi, chuki imuhumua mwenye chuki mwenyewe. Lakini sasa kabla haijamuua mwenye chuki mwenyewe, manake kuna vitu ambavyo lazima utapitia wewe unayechukiwa. Na ndio maana jamaa anasema wanaonichukia kana kwamba wanawazimu, manake vitu wanaovifanya, watapoteza fedha, watapoteza mali kwa kukufuatilia wewe, kwa kunifuatilia mimi. Watapoteza muda wao kama vile vichaa ambavyo hawaoni shida kupoteza muda kutembea tembea bila mpangilio, kama vile ambao wenye wazimu haoni shida kumwaibisha mtu ama kumtukana mtu mbele za watu. Ndivyo hawa adui zako walivyo. Umeona? Manake wanaokuchukia wewe ni kama hao vichaa. Biblia ndivyo inavyosema. Sasa inasema huapa kwa kunitaja mimi. Manake wanaapa kwa kukutaja wewe jina lako. Wanaapa kwa kunitaja mimi. Iwe ni kwenye kilinge cha wachawi, iwe ni kwenye kilinge cha waganga, iwe ni kwenye mizimu, iwe ni kwa wachawi, iwe ni wao wenyewe. Manake iwe wanafanya ibada. Hata kama kuna mtu yuko kanisani kabisa na anafanya ibada za chuki kwa mtu mpaka anafunga kwa ajili ya mtu, alafu ni mtumishi wa Mungu huyo. Ajabu ndo hayo ndo anasema kwamba hao ni adui zako, lakini Mungu atapambana nao wote. Sasa ifikia hatua kwamba Mungu akusaidie kwamba uweze kupambana na adui zako, na wewe usipambane kimwili, tunapambana kiroho. Lakini maonyo ni lazima tuwape, hatuwezi kukataa kuwapa maonyo. Ambaye atasikiza maonyo atavunjika vipande vipande. Lazima usikize maonyo na kiburi kiondoke kwa huyo mtu anayekuchukia, ndipo walau Mungu ataweza kumsaidia. Lakini vinginevyo itakuwa ni tabu sana kwake, kwa sababu iko hivi, lazima ujue cha kwanza mtu anayekuchukia yukoje. Cha kwanza Biblia inasema cha kwanza ni wanalawama. Kwa hiyo mtu yote anayekulaumu, mtu yote anayekulaumu kwa direct ama indirect, unajua kabisa moja kwa moja ile au tofauti na moja kwa moja, au anaenda kusema kwa wengine kuhusu habari zako mbaya, ujue huyo ni adui yako na anakuchukia wewe, anakulaumu, unajua huyo ni adui yako. Haya, wanaonichukia kana kwamba wanawazimu. Pia sasa chingine, huyo adui yako ni anakuchukia, lakini anavyokuchukia ni kana kwamba na wenda wazimu. Manake atasema vitu ambavyo havitakiwi kusemwa, atasema hata vitu ambavyo ni vya uongo, atakutajia uongo, atasema uongo, atakusambazia uongo, atakusambazia kana kwamba wanawazimu, kana kwamba wamepagawa mapepo, kana kwamba ni wachawi, kana kwamba ni mafrimason wanapagawa. Aseme kuwaje, mbona huyu mtu anataka kutuharibia vitu vyetu? Hao mara nyingi wana haha na kutapatapa kila mahali. Hao ndio adui zako jinsi walivyo. Wana sifa cha kwanza kukulaumu, sifa ya pili ni wanawazimu. Umeona? Na anasema huapa kwa kunitaja mimi, na wanaapa Kwa kutaja jina lako, maanake ujue tu kabisa kwamba huyo ni mwenye wazimu, kwa sababu kwa ile ya kawaida vita ni ya Bwana, si ya kwako. Kama kuna mtu amekuuza, amekukorofisha, nenda mbele za Bwana. Asokianza kufanya vita na mtu alizani kama hiyo, he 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 he. Hapana, fanya vita na shetani, sio na mtu, ndipo utatoboa. Basi Mungu mwema, Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina.